Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna comment hapa ya shabiki mmoja ameweza kucomment hapa kwa Zamaradi Mketema baada ya kuwa Zamaradi Mketema amemposti Hamisa Mobetto akiwa kwenye jambo lake la leo la ndoa, na kuja tu na kuandika mashallah, Hamisa Mobetto muonekano wake, muonekano wa kwanza wa bi harusi leo ikiwa ni siku yake ya ndoa. Sasa kuna shabiki hapa mmoja anajiita Sister P amekuja hapa na kucomment kwamba Hamisa Mobetto kaingia kwenye ndoa kwa target mbili. Anasema Hamisa Mobetto anaingia kwenye ndoa kwa target mbili. Moja, anaingia kwenye ndoa kwa kutaka kuweka status kuwa na yeye aliwahi kuolewa. Mbili, anaingia kwenye ndoa kama sehemu ya biashara, kwani anaona kuna namna atapata income kupitia Aziz Ki. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu angeweza kumposa Hamisa Mobetto. Aziz Ki kakurupuka na nina uhakika atakuja kuyakumbuka maneno ya mama yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kumbadilisha tabia mwanadamu mwenzie, ni ngumu, ni ngumu. Mungu pekee ndo anayeweza hiyo kazi. Sasa huyu kwa mujibu wake yeye ndivyo ambavyo amewaza kwamba bwana Hamisa kaingia kwenye ndoa kwa target ya kupata pesa kwa Aziz Ki, lakini pia kufanyaje? Lakini pia kuweka status kuwa na yeye alishawahi kuolewa. Sasa wamemshambulia sana huyo. Huyu akaja akasema hebu acha makasiriko. Hatima ya mwanadamu anajua Allah. Sister P, nilijua natafuta ni namna gani naweza kumgundua, nilikuwa natafuta namna gani naweza kumgundua mwanga, ila sasa nimepata. Sister P anasema koma wewe nyo, pua yako kama boxi la tiles. Sister P, acheni roho mbaya. Haya, hebu tueleze historia ya ndoa yako wewe. Sister P, sawa mgawa riziki. Sister P, naona imekuchoma sana hii. Sister P, joho la Mwenyezi Mungu mja likufae wapi? Sister P, chill dadangu, acha mawazo ya kishwaitani. Sister P, wewe acha wivu lione. Sister P, nimeangalia vipicha vyako vya uchi, unatia huruma, huna hata mwanaume umechunda. Sister P, hebu acha Mungu kwamba haya Mungu tumekusikia. Sister P, sawa mama wa Mungu. Sister P, gazeti lote hili linaongelea vile una wivu. Sister P, wewe mwenyewe hauna mbele wala nyuma, wivu umekujaa. Sister P, hebu punguza makasiriko dada yangu. Sister P, wewe tena mchambuzi wa wanawake wenzio, yaani kama wewe umekamilika vile, hauna baya, hauna baya. Anasema kwamba mpeni hongera, mpeni hongera akaolewa, mengine waachieni wenyewe. Sister B, mbona unaonekana kama umeumizwa kihisia? Sema kwamba kila mmoja anahitaji happiness. Misa akapendeza na Mungu amjalie jamani. Sister P, dada, umehukumu vibaya wewe. Du, anasema eti hakuna mwanaume angeweza kumposa Hamisa. Wewe ni twin wa Mungu ama? Sister P, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani jambo la heri unatia doa kwa kutafuta sifa. Sister B, hebu taja makosa mawili au matatu kwa nini Hamisa hastahili kuolewa. Sister P, hebu punguza makasiriko, ibilisi wa hedi wewe. Tafuta yako utageti. Sister P, nina kadi vipi nikupe uje unywe hata soda upoze mwili joto, maana na hilo joto ndio unazidi kuchanganyikiwa maskini. Sister P, hebu mwacheni dada wa watu. Sister P, Mungu ni wetu wote. Ya sasa Sister P, umekula mchana kweli? Sister P, hebu punguza makasiriko na roho mbaya. Sister P, wivu dada, punguza wivu. Sister P, unateseka ukiwa upande gani? Sister P, ukubwa makubwa, sijawahi kuona mchawa akigawa akiwanga kweupe. Sister P, hebu acha upimbi. Sister P, ile ni fake account, sio mama yake wamesema. Sister P, muogope Mwenyezi Mungu, ndoa zimeumbiwa binadamu, nao binadamu waombee heri nao binadamu waombeeni heri binadamu wenzenu, nawe ukabarikiwa. Ni jambo ambalo linampendeza sana Allah na sio kufanya zinaa na Kuishangilia, tuseme mashallah na Allah akabariki ndoa yao. Sister P makubwa, ina maana Hamisa ana ubaya gani kiasi ambacho akose kabisa wa kumpenda na kumwoa? Sister P, wivu utakuua wewe. Sister P shogangu, wewe endelea kukaa uchi tu. Kashaolewa na huwezi kufuta hilo. Ndio kaolewa, ndio kaolewa tena kwa herufi kubwa. Sister P, acha uchawi kwenye maisha ya wenzio. Sister P, punguza wivu, tafuta wako. Sister P, kwamba yeye ana kasoro gani? Nenda huko, mwacheni mtu afurahie maisha yake. Kuachana ni mipango ya Mungu, hebu tupisha sie. Sister P, aisee, huu ni uchawi uchawi huu umejifichua. Sema kwamba umeshindwa kabisa, umeona ujianike hadharani. Hamisa hana njaa, kama hela anazo, lakini pia anazo za kumtosha yeye. Sister P, naona umedondokea sehemu sio sahihi. Wacha uongo, endelea na safari ya wang. Kwamba washa ungo, endelea na safari Bimwanga. Sister P, wewe nawe kila sehemu unamkandia tu mwenzako, acha wivu. Sister P, husida ni mbaya sana. Sister P, umeandika waraka mwingine tena huku kumbe unachukua zako binafsi, kwamba kumbe unachuki zako binafsi. Pole. Mara nimekuona kwenye peji nyingine tena umeandika hivi hivi kumpondea Hamisa. Sister P, wewe ni mchawi, tena mchawi kweli kweli. Sijui una hali gani maskini. Sie tunasubiria biriani letu hapa pande za Mbweni. Sister P, hebu jishikilia bwana, usije ukajinyea. Sawa, msemaji wa Hamisa. Sister P, wivu tu. Unaungua ukiwa upande gani mwenzetu? Sister P, ugua pole, malaika malaika mchafu. Tufanye wewe ndio bora. Na unaweza kuolewa. Najua mioyo ya watu bwana iko na wivu sana juu ya hii ndoa ya Hamisa. Sister P, wachawi wameanza kuwanga mchana. Anasema tu kwamba tuzidishe maombi, wafe kabisa.